Hatimaye baada ya sintofahamu ya siku kadhaa, Watanzania ambao walikuwa wakiishi nchini India wanawasili nyumbani.
Ilikuwa ni safari ya saa 5 na dakika 45 angani kutoka uwanja wa ndege wa Mumbai nchini India hadi uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere jijini Dar es Salaam. Na hapa hisia tofauti zikasikika kuhusu safari hii.
Nimefurahi kwa kwanza kufika hapa nyumbani. Nilikuwa na hofu sijui ningefika lini, hamna tarehe ya kujua nitafika sifiki, nilikuwa sijui. Lakini baada ya kupata hiyo ndege, mzee wetu Rais ametufanyia, tumepata hiyo ndege, tumefurahi.
Kwa tulikuwa tumekaa muda mrefu kule, tulikuwa tumekuwa na hofu kubwa kwa sababu maradhi kule yametapakaa sana. Kwa hiyo tumeshukuru serikali kutusaidia, kuturahisishia kuweza kufika Tanzania tena.
Ni dhahiri korona imebadili ratiba ya maisha ya Watanzania hawa. Lakini huko India hali ipoje? Maisha na kirusi cha korona.
Tunakuwa na wasiwasi kabisa. Tunakuwa na wasiwasi hata kule corona ipo, sio kwamba na kwenyewe ipo. Kule ndio tunajifungia ndani, hatutoki kabisa. Hatutoki, na kule wako very strict.
Pale maisha ni magumu sana sana sana, kutokana na pale inachopatikana ni maziwa na pharmacy basi, hakuna chakula yote. Yani wengine hata pengine wiki mbili hiyo nyama hawajapata, lakini sehemu zingine zipo.
Watanzania hawa hawana dalili za ugonjwa wa korona, lakini wataalamu wa afya wanashauri wajitenge kwa siku kadhaa wanapofika nyumbani. Rubani aliyowasafirisha salama nyumbani Watanzania hawa anasema safari haikuwa na dosari na wapo tayari kwa safari yoyote ya dharura nje ya nchi.
Safari zitakuwepo nyingine nyingi tu, sio Bombay tu, labda hata Afrika Kusini au sehemu nyingine zozote pale ambapo uhitaji utakuwepo.
Kwa miezi kadhaa Watanzania hawa walikwama kupata usafiri nchini India wa kurejea nyumbani Tanzania. Khalid Gangana, TBC.